Ngoja narudia tena kwa sababu nilikuwa sijarekodi. Lengo la siku ya leo kwanza ni wewe kupata elimu kuhusiana na blockchain technology katika upande wa kitu unachoweza kwenda kufanya na ukaanza kufanya mwenyewe taratibu na ukatengeneza pesa, kwa sababu kuna fursa utakazoziona katika blockchain. Lakini kitu cha pili, nitakupa sababu kwa nini wewe ufanye project inayoitwa Forsage Smart Contract. Sasa tunavyoongelea blockchain technology, tunaongelea teknolojia kubwa ambayo ni mpya, wengine wanaita mapinduzi ya nne ya viwanda, the fourth industrial revolution. Ndio teknolojia bora iliyopo sasa hivi duniani, na dunia yote inabadilika, ipo katika transition kutoka katika traditional technology, traditional systems na kwenda katika mifumo ya blockchain technology. Sasa katika hii transition, wale watu ambao wanawahi mapema wanakuwa katika advantage, na kuwahi ni kupata elimu. Sasa blockchain technology ni kitu kikubwa, ila ndani mwake kuna vitu vingi ambavyo kiukweli tunaweza tukavifanya. Mimi nikafanya na wewe ukafanya, na watu wengine duniani wanafanya. Na ndio maana leo nitakupeleka kwenye vile vitu unavyoweza kufanya. Wataalamu wengine ambao katika advanced level watafanya yale makubwa. Sasa blockchain yenyewe imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni cryptocurrency na sehemu ya pili ni technology, kwamba ile technology inafanya kazi gani? Sawa, inasaidia nchi kufanya nini? Inasaidia makampuni makubwa kufanya kitu gani? Inaleta suluhisho la matatizo gani? Inaleta huduma gani katika jamii? Je, inaleta vitu gani katika dunia? Sasa hicho kitu kikiwa kimefanyika, maana yake watu kikiwa kinafanya kitu kizuri, maana yake watu watakipenda, na wakikipenda kila mtu atakihitaji, na kila mtu akikihitaji, basi ina maana wale watu ambao walikuwa wameingia mapema katika hiyo teknolojia, wao itakuwa ni fursa kwao. Nataka tu niseme mfano rahisi. Mimi niliona mji wa Dar es Salaam ulivyokuwa unakuwa. Kwa naona watu walikuwa wananunua viwanja kule Tegeta, Wazo Hill kule Goba, palikuwa ni maporini. Na kuna watu ambao walikuwa wananunua wakati sisi tunasoma, ambao nilikuwa naona yani nawasindikiza ndugu zangu, naona kwa nini wanaenda maporini. Lakini leo ni matajiri wakubwa kwa sababu walienda mapema. Sasa hivi mji wote unahamia huko. Kwa hiyo wale wanaokuwa wamewahi mapema wanakuwa na fursa. Kwa hiyo katika teknolojia hii usiseme kwamba umechelewa, haujachelewa, ndo umeanza. Sasa hivyo vitu viwili, na leo nitafundisha kama mwalimu, yani mwalimu kabisa. Hivi vitu viwili, cryptocurrency na technology, hauwezi ukavitenganisha. Kuna watu huwa wanasema wao wanapenda blockchain technology lakini hawapendi cryptocurrency. Ni kitu ambacho hakiwezi. Ni sawa sawa useme unapenda gari ila mafuta hupendi, hupendi petroli. Haviwezekani, yani haiwezekani ukatenganisha blockchain technology na crypto. Huwezi ukatenganisha gari na mafuta. Labda ni kwamba tu ni kutokuelewa au kupotosha watu. Sasa hii blockchain, hii cryptocurrency sasa yenyewe imegawanyika katika sehemu tatu. Cryptocurrency. Sehemu ya kwanza ni ngoja ni yani hapa. Sehemu ya kwanza ni digital currency, yani fedha za kidijitali. Sehemu ya pili ni asset kama asset nyingine, na sehemu ya tatu ni token. Sasa hizo ndizo cryptocurrency. Kwa hiyo ukiwa unachukua cryptocurrency itazame katika maeneo matatu. Cryptocurrency ambazo unazijua Bitcoin, Ethereum na nyingine zozote ambazo unazozijua, Tron, Dogecoin, Binance, Cardano, ziko nyingi, maelfu, zina kazi hizo tatu, na ndio maana thamani yake inakuwa inapanda. Sasa tukienda katika kipengele cha kwanza, cryptocurrency ni digital currency.
Maana yake cryptocurrency ni fedha za kidijitali, ni fedha ambayo usije ukaniambia kwamba Goodluck, hem nitafutie unitumie. Hapana, ni fedha ambayo iko kidijitali na inatumia mifumo ya kidijitali. Usije ukafikiria kwamba unaweza ukaitoa photocopy au kuituma kama unavyo, ni sawa na ambavyo M-Pesa huwezi ukakopi ile message ya M-Pesa alafu ukasema wewe ujitumie alafu ukapata hela. Hapana, M-Pesa ina njia zake, kuna kodi zake ambazo unatumia, nyota sijui mia na ngapi una send. Blockchain na yenyewe pia, hizi cryptocurrency na zenyewe zinapita katika teknolojia yake ya blockchain technology, ambapo hakuna mtu anaweza akaforge au akakopi. Kwa hiyo ni fedha ambazo zimekubalika dunia nzima kutumika. Ni fedha ambazo sasa hivi kuna watu wengine hawajaelewa. Ni sasa hata na Tanzania kuna watu ukiwapelekea dola hawaikubali, lakini ni kwamba kuna watu wanaoikubali. Sasa tunapokuwa tunaongelea cryptocurrency ni fedha za kidijitali, nataka tuicompare, yani tuicompare na fedha za kawaida. Dola, tutachukua dola kwa sababu dola ndio international currency. Kwa hiyo hapa kuna cryptocurrency ambayo yenyewe itawakilishwa na Bitcoin. Kwa hiyo Bitcoin itasimama kwa niaba ya cryptocurrency zote, na dola itasimama kwa niaba ya fedha nyingine zozote. Sasa hii fedha ya Bitcoin au cryptocurrency yenyewe haina mipaka. Huwezi ukasema ni ya Tanzania au ni ya Kenya, ni fedha ya dunia. Lakini ukiangalia dola au ukiangalia T-shilling au ukiangalia hela ya Kenya ina mipaka. Hela ya Kenya itatumika Kenya, ikivuka mipaka ikaja Dubai hawaitaki, labda zile chache tu za kimataifa. Hela ya Tanzania ikienda Marekani hawaitaki. Na kwa hiyo hiyo ni fedha ya kidunia. Cryptocurrency ni fedha ya kidunia. Ukiwa Tanzania inatumika, Marekani inatumika, Kenya inatumika, sehemu yoyote duniani kwa wanaojua. Na cryptocurrency au dola, kwa mfano kama ukiangalia dola yenyewe au T-shilling yenyewe inakuwa wanaiprint, serikali inaiprint, yani serikali inaiprint. Ndio hivyo wanaprint zile hela, zile noti zinakuwa printed. Wao serikali wao ndio wanaamua kwamba wanaamua kwamba hizi fedha tu print, wao ndio wanazileta na kuzizungusha mtaani ziweze zikatumika. Kwa hiyo sisi tumewaamini wao wenyewe ndio watuletee hizo fedha, lakini hili zoezi huwa linaleta shida, kwa sababu kama wewe ukiprint tu hela ukaziprint ukaziingiza kwenye mzunguko, unaua uchumi na unasababisha kushuka kwa thamani kwa fedha. Ndio maana ukiangalia zamani mngeweza kununua soda kwa shilingi 50, lakini leo unahitaji shilingi 500 kununua chupa ile ile ya soda. Ni kwa sababu ziko shilingi 50 50 nyingi. Kwa hiyo unahitaji 50 50 10 ndio upate ile chupa ya soda, kwa sababu hela inashuka thamani. Ila cryptocurrency zenyewe hakuna mtu au serikali inayozitengeneza. Zenyewe zinatengenezwa na blockchain technology ndio inayoileta katika process ambayo inaitwa mining, kama ambavyo unachimba dhahabu. Kwa hiyo na hizi cryptocurrency na zenyewe zinachimbwa, lakini katika kidijitali, katika kompyuta. Kuna hesabu kubwa sana ambazo zinafanyika na kuna hela, gharama kubwa sana ambayo watu wanaitumia kwa ajili ya kumine au kuzitengeneza hizo cryptocurrency. Kwa hiyo kuna hauwezi ukaiprinti tu, ila kuna kazi kubwa na fedha gharama inayotumika kutengeneza Bitcoin moja ni sawasawa na umeme unaotumika katika nchi ya Bolivia yenye watu milioni 15. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi cryptocurrency kuna kazi inafanyika. Kwa hiyo huwezi ukazikuta nyingi sana zimezagaa mtaani, kwa sababu zenyewe kuna teknolojia inayotakiwa ifanyike ndio zitokee, lakini serikali kuphotocopy hiyo ni kazi rahisi na uwezi ukawa control, na ndio maana supply ya pesa inakuwa kubwa. Cryptocurrency zenyewe supply yake ziko limited. Mfano Bitcoin wamesema ziwe milioni 21 tu, haziwezi zikazidi hapo. Kwa hiyo dunia yenye watu bilioni 6 na milioni 600 wagawane hizo milioni 21, watu 7.6 bilioni wagawane Bitcoin milioni 21. Kwa mabilioni mengi ya watu hawawezi kuafford. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu ziko chache zinapanda thamani, lakini hizi cryptocurrency zinagawanyika. Kwa hiyo unaweza ukanunua hata kipande cha shilingi 5,000 ukawa nacho, ukanunua hata kipande kidogo cha cryptocurrency au cha Bitcoin cha shilingi 10,000 au 20,000, wewe mwenyewe utakavyoamua. Lakini fedha za kawaida zenyewe supply yake haipo limited, yani wanaweza kaprint vyovyote wanavyofanya, na Ulaya ndio kazi yao kuprint, na wakisha print wanatuletea sisi Afrika katika mfumo wa mikopo, katika mfumo wa kununua madini, katika mfumo wa misaada na katika mfumo wa vitu mbalimbali, lakini ile wanakuwa wameprint. Lakini sasa wakiwa wameprint ile hela, wao wanachukua resources zetu ambazo ni dhahabu, almasi, nini, kwa pesa ambayo wameiprint. Sasa sisi wenyewe tunaweza tukaprinti, lakini kwa nini pesa yetu tukiprinti inakataliwa nje? Kwa nini na sisi tusinunue vitu Ulaya kwa kutumia T shillings? Ni kwa sababu kuna michezo inayoendelea. Cryptocurrency yenyewe inaongezeka thamani, ila hizi fedha za kawaida ukianzia dola na nyingine zinashuka thamani. Hizi cryptocurrency zenyewe ukitaka kuzituma hauhitaji mtu wa kati, huhitaji Western Union, hauhitaji bank. Unaweza tu ukatuma kama unavyotuma message, na mtu akawa Ulaya, akawa Marekani, Afrika, Asia, akapata ile hela yako. Lakini hizi fedha za kawaida zenyewe ukizituma lazima upitie watu wa kati, benki, Western Union au mamlaka nyingine. Sasa ukiendelea mbele utakuja kuona sasa hii cryptocurrency ni solution ya matatizo mengi ya kifedha, wakati hizi fedha za kawaida ni ndo chanzo cha matatizo kwa sababu ya udanganyifu unaokuwepo. Cryptocurrency yenyewe hautunziwi na mtu yoyote, unaitunza mwenyewe kwenye simu yako au kompyuta yako. Lakini fedha zile zingine za kawaida ni lazima utunziwe na benki au ni lazima utunziwe na mamlaka nyingine. Ukikutwa na bilioni 50 leo ndani, ni kwamba utafungwa, kwa sababu hizo fedha kawaida hazipaswi kukaa hapo. Lakini cryptocurrency unaweza ukawa na cryptocurrency zenye thamani ya bilioni 100 na hakuna mtu yote kukusumbua. Sasa hizi cryptocurrency zenyewe zinatumika sehemu tofauti tofauti kama ambavyo nitakuonyesha. Unaweza ukanunua vitu, unaweza ukazibadilisha, unaweza ukazitumia katika sehemu mbalimbali. Hapa kuna website nimetuma inaitwa coinmarketcap.com. Hii hapa ndio ukitaka kuijua cryptocurrency kama digital currency, kama fedha ya kidijitali, lazima upitie hiyo website. Sasa hapa nitaifungua hiyo website, basi tuweze tukaona kuna taarifa gani ambayo iko hapo ambayo tunaweza tukapata. Sasa ngoja tuone, ipo inafunguka hapa, yani kate hivi vitu vingine. Sasa hii ndio website ambayo nilikuwa nataka uone, na ukiangalia sasa katika hii website hapa kuna taarifa mbalimbali ambazo zipo hapa. Sorry, kuna taarifa mbalimbali niko naiweka vizuri hapa. Ngoja nikate afu basi nimeshaipata. Ukiangalia hapa kwa juu kushoto, ngoja nionyeshe hapa, utaona idadi ya cryptocurrency ambazo zipo duniani, idadi ya cryptocurrency ambazo zipo duniani. Ngoja nionyeshe hapa hivi, naona hapa huku kwangu inasumbua sumbua, haitaki kuona. Ni hii hapa, ngoja nikuonyeshe hii hapa. Hapa ziko 10,322. Hiyo ndio idadi ya cryptocurrency ambazo zipo duniani. Ukija hapa utaona sehemu ambapo unaweza ukatumika kuzi exchange hizo cryptocurrency. Utaona ziko 800, 384. Ukija hapa utaona hapa kuna market cap hapa hivi inaonyesha dola trilioni moja, dola trilioni moja na milioni 400, bilioni 400, 1.4 trillion, dola trilioni moja bilioni 400 milioni 754 laki saba elfu sitini na tano mia mbili tisini na tano. Yaani fedha nyingi sana zimeingia kule. Na ukiangalia ndani ya masaa 24 katika hizi cryptocurrency, fedha mzunguko imezunguka dola bilioni 131. Na hii hapa sasa inakupa picha gani? Kwamba kuna fedha nyingi sana zipo na zinaendelea kuzunguka huko. Na hapa ukija utaona hizi cryptocurrency kubwa kubwa. Sasa hivi tena umekuja kwenye discount, bei ni nzuri, ambapo umeona bei imeshuka. Ukiangalia bei ya Bitcoin leo ni dola 31,000. Bei ya Bitcoin moja ni dola 31,000. Bei ya Ethereum moja leo ni dola 2,100. Bei ya Binance moja ni dola 326.
Haionekani hiyo screen ya stock market.
Haionekani? Ngoja ni stop na kushare tena, sorry. Oh. Kumbe walikuwa hawaoni. Sorry. Share tena. Okay. Hii hapa nilikuwa naonyesha kwamba bei ya dola ya Bitcoin leo ni dola 31,000. Bei ya Ethereum ni dola 2,300. Bei ya Binance ni 324, na ukiangalia bei ya Cardano ni dola 1.4, dola 1.4. Hizi ni top 5 cryptocurrencies.
Sasa nimekuambia nataka tuangalie fursa ilipo. Nataka tuangalie fursa ilipo katika hizi cryptocurrency. Sasa hapa mimi nitakuonyesha kwamba bei yake inapanda. Kwa wewe ukiwa na hii cryptocurrency unakuwa na fedha ambayo inapanda thamani. Yaani unakuwa na fedha ambayo inapanda thamani. Ngoja nikuonyeshe. Nitakupa hapa historia. Nitakupeleka kwenye historia ili uone sasa kwamba hiyo fedha hapa, nitakupeleka hapa, nimefungua hii ni historical data. Tunataka tuangalie mwaka jana. Mwaka jana hizi cryptocurrencies zilikuwa ni shilingi ngapi? Yaani hata ukiamua tu kuzishika au ukiamua kuwepo nazo, maana yake ni kwamba kuna faida. Sasa mwaka jana mwezi wa 5 Bitcoin moja ilikuwa inauzwa dola 6,791. Eva, natumai mnaona.
Yes.
Hii ndio ilikuwa bei ya Bitcoin. Ethereum ilikuwa inauzwa dola 143. Binance ilikuwa inauzwa dola 13. Tukitafuta Cardano sasa, Cardano ambayo sasa hivi na yenyewe ni top, ilikuwa inauzwa hii hapa dola 0.03, hii hapa 0.03. Sasa tuangalie kwa siku ya leo ambapo hizi cryptocurrency leo zimepanda. Ngoja twende kwenye calculator, tuweke calculator hapa ili sasa muweze mkaona. Ili muweze mkaona, ngoja niwaonyesheni calculator online, calculator hii hapa. Okay. Sasa leo Bitcoin inauzwa dola 31,000. 31,000. Ukigawia kwa bei ya mwaka jana 6,700, utaona Bitcoin imepanda mara 4.6. Na ni kwa vile tu leo imeshuka. Jana ilikuwa mara 5. Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka shilingi milioni 1 yako, leo una shilingi milioni 4,600,000 bila kufanya kazi yoyote, bila kusumbuana na mtu yoyote. Ila ungekuwa umeiweka benki, ungekuwa na shilingi milioni 1 yako. Lakini kwenye Bitcoin leo milioni 1 inakuwa milioni 6. Ila tukiongelea Ethereum, Ethereum leo ni 2,400, dola 2,400. Mwaka jana ilikuwa ni dola 143. Tukigawia hapo tunaona Ethereum imepanda mara 16. Kwa kama ungekuwa umeweka shilingi milioni 1 kwenye Ethereum, leo ungekuwa una shilingi milioni 16. Mwaka tu umeisha. Na ungewahi mwezi uliopita, maana yake ilikuwa ni hela nyingi sana, kwa sababu Ethereum ilifika dola 4,000. Umeona? Hii hapa ni bei ya sasa hivi, Ethereum imepanda mara 16. Umeweka milioni 1 unakuwa na milioni 16. Sasa katika cryptocurrency kuna power. Tuangalie cryptocurrency ya tatu ambayo leo inauzwa 340. Hiyo Binance ukigawia ilikuwa inauzwa dola 13. Utaona imepanda mara 26. Ungekuwa umeweka shilingi milioni 1 kwenye Binance mwaka jana ukazitunza tu, leo ungekuwa na milioni 26. Ni biashara gani ambayo utafanya shilingi milioni 1 ikakupa milioni 26? Lakini ungekuwa umeweka kwenye Cardano leo ni 1.45. Mwaka jana ilikuwa inauzwa 0.03, ndio ilikuwa bei ya mwaka jana. Cent ile imepanda mara 48. Kama ungekuwa umeweka shilingi milioni 1 mwaka jana kwenye Cardano, leo ungekuwa na shilingi milioni 48.
Yaani milioni 1 inakuzalishia milioni 48. Sasa kwa hiyo kwanza kwa hapa vijana wenzangu ni kwamba kuna fursa katika kuzinunua crypto na kuziuza wakati bei imeongezeka kama sasa hivi. Kama mtu aliyenunua mwaka jana, Eva hapa alizinunua Cardano nyingi, ameona zikipanda, lakini kwa mwaka jana tu 1 year mpaka leo zimepanda kwa mara 48. Kwa hiyo kama umeweka milioni 10, basi wewe utakuwa na milioni 480, karibia nusu bilioni. Amefanya kazi gani? Hapana, ila ni cryptocurrencies zinaongezeka. Kwa hiyo hiki kitu lazima tukitambue. Tukienda kwa mfano hapa, hii lazima nionyeshe ili watu waone watu waliwezaje kuwa mabilionea au mamilionea na iweze ikaingia vizuri, kwa sababu hii watu wakiipata huwa wanafanya wao wenyewe. Tuangalie mwaka 2015. Napenda kutumia 2015 kwa sababu sio mbali. Tukumbuke tu kinyang'anyiro cha Lowassa kugombea uraisi 2015, sio zamani, ni juzi, na watu wengi sana walikuwa wameshatengeneza hela. Sasa ukiangalia bei ya Bitcoin ilikuwa ni dola 239, dola 239, na bei ya Ethereum ilikuwa ni dola 1.3. Sasa tukirudi sasa kwenye calculator yetu, tukirudi kwenye calculator yetu, ngoja niondoe haya michoro. Tukirudi kwenye calculator yetu, Bitcoin leo inauzwa dola 31,000, ila kipindi kile Bitcoin ilikuwa inauzwa, kwa mfano ungechukua dola 1,000 ukanunua Bitcoin ilikuwa inauzwa 239, ungepata Bitcoin 4.1 mara hela ya leo mara 31,000, 31,000. Ina maana leo ungekuwa na dola 129,000 mara hela za Bitcoin, cryptocurrency zinauzwa kwa ya dola moja inauzwa kwa 2,500. Leo ungekuwa una shilingi 324,267,782. Yaani ungekuwa umeweka dola 1,000 mwaka 2015, leo ungekuwa na milioni 324. Hiyo dola 1,000 yako ungekuwa umeiweka benki, sasa hivi ungekuwa unayo dola 1,000 yako. Sasa compare mwenyewe, angalia. Haya, tuje kwenye Ethereum. Ethereum ilikuwa inauzwa dola 1.3. Sasa ungechukua dola 1,000 ukagawia 1.3, ina maana ungepata Ethereum 769. Leo bei ya Ethereum ni 2,400, 2,400. Kwa hiyo ina maana wewe hiyo dola 1,000 yako ingekupa 1.8 million, ambayo ukiizidisha sasa mara 2,500, 2,500, utakuja kuona kwamba wewe imekupa bilioni 4 na milioni 600. Ngoja niandike, unajua watu wanaweza wakawa yani hawanisikii vizuri wakadhani nasema milioni. Ngoja niandike hii hela kwa maneno ili sasa uweze ukaweka nguvu kwenye cryptocurrency. Ngoja nikuonyeshe. Kwa mfano hapa nitaandika hapa text hapa ni bilioni 4, bilioni 4 milioni 600, 600. Ungeweka kwenye Ethereum dola 1,000, maana yake leo ungekuwa na bilioni 4 na milioni 600. Hebu niambie ni biashara gani ambayo ungefanya ungeweka shilingi milioni 2 ikakuletea bilions milioni 2 hakuna kokote isipokuwa kwenye cryptocurrency. Sasa Leo nimeona vijana wako hapa wanahangaika. Utajiri wa haraka haraka ni ngumu kuupata, lakini kwenye cryptocurrency with time kuna mamilionea zaidi ya 20,000 duniani wamekuwa matajiri wakubwa wakiwa hawana kitu, kwa sababu walifahamu kuhusiana na cryptocurrency na mtu akawaongoza wakafanya hivyo. Sasa hiyo ndio cryptocurrency kama digital currency. Hapo ukicompare na dola utaona kabisa kwamba cryptocurrency imeshinda. Sasa tukija kitu cha pili, niliwaambia cryptocurrency ni digital asset, ni asset ya kidijitali. Hiki ni kitu ambacho nilichowaambia, cryptocurrency ni asset ya kidijitali. Yaani nahisi niliondoa, ni asset. Sasa tunapokuwa tunasema asset, tunapokuwa tunasema cryptocurrency ni asset, je, tunakuwa tunamaanisha kitu gani? Ni kwamba asset siku zote huwa ni kitu ambacho kina thamani, unajitunzia hicho kitu, utakuja baadaye kukitumia edha kutengenezea fedha, na kama sio kutengeneza fedha, basi unaweza ukakiuza kwa bei kubwa. Na moja ya asset tulizonazo ziko nyingi, ni nyumba, ni viwanja, dhahabu, vitu vingine vyenye thamani kama hisa na vitu vingine. Sasa ukija hapa ukaangalia sasa cryptocurrency kama digital asset, mi moja kwa moja nitakupeleka kwenye digital dollar, kwenye digital currency tumecompare cryptocurrency na dola, lakini kwenye asset sasa nataka tucompare. Tunapokuwa tuna compare inatusaidia sisi kuweza kuelewa zaidi. Sasa hapa mimi nitacompare cryptocurrency na nyumba, real estate, kwa mfano majengo. Sasa upande wa kushoto tutaweka real estate na upande wa kulia tutaweka cryptocurrency, na tutafanya comparison ya hizi investment. Na katika vitu tutakavyotumia, tutatumia usalama wa mali yako, tutaangalia ni mali ipi kati ya cryptocurrency na nyumba ambayo inaweza ikakupa fedha, yani ikakupa ikawa liquid, yani ikakupa fedha ukiwa una shida, una mgonjwa, ipi ambayo kuna hela ipo ambayo inaweza ikakupa leo ukisema unaiuza, na yenye ambayo inaleta faida kubwa. Sasa hapa mimi nita compare sasa, tutaweka kwenye nyumba. Huwezi ukajenga nyumba leo afu ukategemea ikupe faida leo, huwezi ukajua, lakini faida itakuja baada ya muda. Sasa tukiwa tunaiangalia hii nyumba, basi tutaangalia kwamba tuseme wewe ulienda labda ukachukua mkopo au mkachukua utajiri fulani, mmechanga, mkaenda mkachukua mwaka 2010, asset yenu ni real estate, mkaweka dola milioni 1 au shilingi bilioni 2 na laki 3 na nusu. Sasa hizo nyumba mkazipeleka zikawa Dubai. Dubai inalipa sana zaidi ya sehemu nyingine yote kwenye nyumba, inalipa 7%. Kwa hiyo hiyo 7% ya hela ambayo mmeweka kama kodi, maana yake ni kwamba kwa mwaka kwenye nyumba mngekuwa mnapokea shilingi 70,000. So tangia 2010 mpaka leo ni miaka 11 imepita. Kwa hiyo ukichukua zile 70,000 ulizokuwa unazipata kila mwaka ukazidisha mara 11 utapata dola 770,000. Ina maana kama ni nyumba kwa miaka 11 bado haijakurudishia hela yako. Yani imechukua hela, na sio tu kuchukua hela, na unaihangaikia, sometimes hamna wateja, lakini maana yake ni kwamba tuna assume kwamba kila kitu kiko sawa, kiko vile vile. Ina maana hiyo hela itabakia vile vile. Sasa ukija kwenye Bitcoin sasa au cryptocurrency, utakuja kuona kwamba mwaka 2010 ungechukua hela ukaweka kwenye Bitcoin kiasi cha dola 100 kama unavyoona kwenye screen, bei ya Bitcoin ilikuwa ni senti 1.
Ungechukua dola 100 ukagawia kwa dola 0.01, ungepata Bitcoin 10,000. Kwa hiyo dola 100 tu ingekupa Bitcoin 10,000. Sasa Bitcoin 10,000 kwa siku ya leo ukizidisha na bei ya leo, Bitcoin zako 10,000 leo ni dola 31,000, ungepata milioni za Kimarekani milioni 300, mia tatu na mia, milioni 301. Leo ungekuwa na milioni 300. Ina maana zile nyumba ambazo ulizinunua kwa miaka 11 hazijakupa hata nyumba zenye thamani, nyumba moja yenye thamani ya milioni 1. Lakini cryptocurrency Bitcoin yenye thamani ya dola 100 inakupa nyumba 300 Dubai. Sasa katika asset, je, ni ipi ambayo imeleta return kubwa? Ni Bitcoin. Compare dola milioni 400 na dola milioni na dola 700,000. Cryptocurrency ni asset nzuri. Lakini pia ukiongelea kwenye usalama, Bitcoin ni salama, unaitunza tu kwenye simu yako. Nyumba yako, corona ikija, wapangaji wanaondoka, tetemeko likija, mafuriko yakija yanachukua, lakini ile nyumba inakosa wateja. Kunapokuwa kuna ushindani, wateja wengine hawalipi, inabidi ufanyie renovation, uirekebishe. Kwa hiyo cryptocurrency ni salama. Hakuna mtu anaweza akakuvunjia nyumba yako akasema mmejenga eneo sijui la makazi ya watu au eneo la kanisa au eneo la msikiti au eneo la shule, ila ni kwamba liquidity. Lakini pia ukiangalia katika nyumba sasa hivi una shida ya hela, wakwambie kwamba uende ukauze nyumba yako upate hela kumtibu mgonjwa, inawezekana usipate mtu leo. Lakini kama una Bitcoin, kama una cryptocurrency, maana yake ni kwamba unaweza ukaziuza muda huu, ndani ya dakika 10 umeshauza na ukapokea hela, kwa sababu hizi cryptocurrency zenyewe ni nzuri. Sasa ukija ukaangalia hapa, ukija ukaangalia hapa, utakuja kuona sasa cryptocurrency kama asset ni kwamba inafanya vizuri ukilinganisha karibia na asset zote, na baadaye nitakuja tu kuonyesha kwenye mtandao jinsi ambavyo hii inafanya kazi. Ngoja tu nimalizie hapa kwenye, ina maana hapa hivi utakuja kuona hapa kuna website ambayo inaonyesha cryptocurrency kama asset. Nitaonyesha baada nikimalizia hapa tu dakika 0. Hasa cryptocurrency kama token ni kwamba je, ile teknolojia inatumika wapi? Sasa hivi ukiangalia hii PayPal watu wanaifahamu, ni kampuni au program ambayo ilikuwa inatumika kutunza hela, kununua vitu online, kutuma fedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Iko Marekani, wanatuma dola na pesa nyingine, lakini wameona wasipitwe. Sasa hivi wameanza kutoa huduma za cryptocurrency. Sasa kama wale wametoa hizo huduma, we usikae nyuma. Ukija hii habari iko Forbes, Microsoft, Ernst & Young, Consensus wanaifanya Ethereum, blockchain ya Ethereum kwa ajili ya matumizi ya enterprises, mataasisi, makampuni mbalimbali yameanza kutransfer data zao kwenye blockchain ya Ethereum kwa sababu ni salama, ina speed, ina vitu vingi sana ambavyo iko navyo. Kwa hiyo ukiangalia hii Microsoft, basi utakuja kuona hii Microsoft ni ya Bill Gates. Hao watu wakubwa wameingia kwenye cryptocurrency wanazitumia. Maana yake ni kwamba wewe hupaswi kukaa mbali. Dubai sasa hivi imeanza miundombinu ya kuifanya serikali yake iwe inaitumia blockchain. Ndio maana Dubai sets sight on becoming the world's first blockchain powered government. Hawa hapa ni watu wenye akili. Cryptocurrency ni za watu wenye akili. Blockchain ni ya watu wajanja. Hawa hapa wameona wasikae mbali. Sasa kama wewe taifa kubwa tajiri kama hili Wameingia katika hii, unaweza ukaona kabisa kuna hela nyingi hapa. Ukiangalia hii haka inatumia Ethereum katika share zile hisa za kidijitali. Sasa hivi wameshaenda kutoa hisa za kidijitali, wameona tutumie mfumo wa blockchain kuzitoa. Kwa hiyo ina maana ile blockchain kama blockchain inakuwa inatumika, na ndio maana cryptocurrency zinapanda. Federal Reserve hawa hapa wameiendorse Ethereum itumike katika mabenki unapokuwa una transfer fedha kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine au benki moja kwenda benki nyingine. Rate inayotumika ni ya London across interbank ordered rate, rate ambayo imekuwa ordered kutumika katika cross bank. Hizo process zote zinakuwa zinachelewesha, lakini ukitumia Ethereum ni pale pale. Sasa hizi cryptocurrencies zimeingia. Hii ni Japani, financial firm leading imeanza kutoa huduma za kukopesha fedha za kidijitali ambazo ni cryptocurrency. Ukija hapa, more institutions are buying Bitcoin, say JP Morgan analyst. JP Morgan ni moja ya benki kubwa Marekani. Wanaona watu wananunua hizi cryptocurrency, taasisi mbalimbali. Sasa usikae mbali. BlackRock's chief investment officer anasema Bitcoin itakuja kuireplace dhahabu. Sasa hivi ukicompare Bitcoin na dhahabu, Bitcoin inaishinda dhahabu. Kwa hiyo Bitcoin ukiangalia dhahabu ndio iko juu, lakini Bitcoin inapita kwenda kuitoa. Hapa kuna DeFi. DeFi ni decentralized finance. Huduma zote zinazotolewa na mabenki sasa hivi zinatolewa na cryptocurrency. Sasa tofauti ya mabenki na naamini na decentralized finance katika blockchain, mabenki wanahitaji uwe na ajira au uweke nani hati ya nyumba au uweke kiwanja au uweke kitu chenye thamani ndio watakupa mkopo. Usipoweka watauza. Lakini ukija katika cryptocurrency hivyo vitu hamna. Unaweza ukaenda ukakopa hela katika hizi decentralized finance bila kuwa na jina, bila kuwa na kitambulisho, bila kuwa na barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, kitambulisho cha NIDA, hakuna, isipokuwa tu cryptocurrency ndio zinazotumika. Sasa hivi umeona wametenga dola bilioni 65 ambazo watu katika kupitia program mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia hii Aave, wenyewe wanafanya lending, kuna dola bilioni 10 iko pale, unaweza ukaenda ukakopa na unaweka rehani nini Ethereum au kwenye blockchain ya Ethereum. Hii Maker iko ndani ya blockchain ya Ethereum, wanatoa mikopo ina bilioni 8. Ukija hii Polygon, hii ni iko ndani ya Ethereum, inafanya payments, ina dola bilioni 7. Utaenda we mpaka chini, na ukishafika chini sasa utakuta kwamba watu wanaweza wakapata mikopo kupitia kule. Sasa naomba nimalizie kitu kidogo tu cha kuonyesha katika mtandao, ile kitu nilokuwa nimesema nitawaonyesha ya asset. Ukiangalia hapa katika asset, ukija hapa kwenye asset, kwa hiyo nitaangalia asset market cap. Hii hapa nitakuonyesha, hii hapa na hapa nitaionyesha. Ukiangalia katika asset top, yani asset 100 duniani ambazo zinaongoza, dhahabu ndo ya kwanza. Hii hapa dhahabu unaona hapo ni ya pili. Facebook, no, hapo ni ya pili. Microsoft ya tatu ya Bill Gates, Aramco, Alphabet ya Google ya tano, Amazon. Ukiangalia Bitcoin hii hapa ipo juu kabisa huku, lakini Bitcoin imepita Alibaba, imepita Tesla, yani imepita assets nyingine nyingi sana ambazo unazijua, Samsung, Visa, nyingi. Imepita Bank of America, Mastercard, imepita Walt Disney, PayPal, imepitwa Ethereum. Umeona Ethereum ipo katika namba 36. Hizi cryptocurrency. Kwa ni asset imepita Toyota, imepita Coca-Cola. Coca-Cola umeiona hii hapa. Umeona imepita wengi, Na ndio maana unaona kabisa kwamba hizi cryptocurrency zinafanya vizuri. Na utasema sasa hizi cryptocurrency, good luck, wewe umesema zinatumika kila sehemu. Asa, zinatumika wapi? Zinapatikana wapi? Mimi nikiwa Tanzania au nikiwa Uganda, mimi nitapata wapi? Usiwe na shida, nitakuonyesha sehemu ambapo unaweza ukauza na ukanunua, ili sasa tutakapoenda kusoma kuhusiana na namna ya kufanya Forsage, basi wewe utaweza kuwa umeelewa. Hapa hii ni mtandao ambao wanakuwa wanauza. Ukiangalia hapa Dubai, umeona wauzaji wako hapa na benki zote ambazo ziko hapa. Umeona hizi information zote, lakini nataka niachane na hawa. Nataka niende Tanzania. Nitakliki hapa Tanzania, nitaitafuta Tanzania, hii hapa nimeipata. Nita search Tanzania, utakuja kuona hapa. Umeona hapa, hii ni Tanzania. Kuna jamaa wanaotaka Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Halo Pesa. Huyu Anatori Clemens ana hii hapa, yeye ana Bitcoin ile yeye anauza kwa milioni 77. Bitcoin moja milioni 77. Aya, angalia huyu Malia. Malia huyu ni Mchaga huyu. Yeye anauza kwa M-Pesa na Tigo Pesa. Umeona? Anauza, umeona hawa hapa. Kuna huyu hapa anauza kuanzia Bitcoin ya shilingi 10,000. Bitcoin ya shilingi 10,000. Hapa anaweza akakuuzia. Huyu hapa kiwango chake ni kuanzia 100,000 mpaka 1,800,000. Huyu hapa anaanzia kuanzia 50,000. Huyu hapa anaanzia kuanzia shilingi 0 hapo, anaweza akaenda na kuendelea. Sasa hawa wote wako Tanzania, ni wauzaji wako wengi na wapo kimataifa. Kila nchi yote unapotaka ukiwa na Bitcoin yako unaweza ukaiuza hapo hapo. Sana sana tu unawapigia simu hapa, ukikliki hapo utapata taarifa zake, utampigia simu, utamwambia nina Bitcoin zangu nimezipata katika Ethereum, katika Forsage au umeipata katika kitu kingine chochote, na utaweza kutengeneza fedha. Sasa hiyo ndio namna ambayo leo utaweza kusema kwamba kuna fursa. Nikisummarize, unaweza ukanunua cryptocurrency ukatunza kama hela za kidijitali ukazitumia, ukataka nikununulie gari ukanitumia mimi Bitcoin bila kuhangaika. Unaweza ukazitunza kama asset ukaziacha miaka 5, siku wakiwa wanafanya uchaguzi Tanzania ukazitoa, unaweza ukashangaa ukawa milionea. Kwani aliyeweka dola 1,000 kwenye Ethereum alijua leo atakuwa ni ana bilioni 5 za Tanzania? Unaweza usiwe na bilioni 5 lakini ukawa unashangaa una milioni 400, 300. Kwa sababu hiyo ndio utakiwa kucheza mbali. Lakini unaweza ukazitumia cryptocurrency katika project mbalimbali. Na sisi hapa tupo tunafanya program ya Forsage, na hii program ya Forsage ndio program ambayo tunaitumia kutengeneza fedha nyingi sana. Kuna fedha nyingi sana ambazo zipo, nimewaonyesha zile decentralized finance, unaweza ukaenda ukaomba mikopo. Kuna watu watakaotaka kutrade, kuna watu watakaofanya vitu mbalimbali, lakini kama community yetu hii vitu vyote tunafundisha. Sasa leo umeshaelewa kuhusiana na blockchain technology, umeshaelewa kuhusiana na cryptocurrency. Sasa utakuja kugundua kwamba kuna fursa kubwa ambayo iko mbele yako ambayo unaweza ukafanya mwenyewe au ukafanya na community. Sasa nitakapoenda kuelezea program ya Forsage siku ya Alhamisi, maana yake ni kwamba wale wote ambao wamejifunza leo tutakuwepo nanyi siku ya Alhamisi nikimalizia program ambayo wewe unaweza ukaitumia ukakusanya cryptocurrency kwa urahisi kwa kutumia fedha ndogo na ukapata mamilioni ya fedha katika cryptocurrency, ukapata maelfu ya cryptocurrency. Na ukishapata hizo hela, maana yake ni kwamba unaweza ikawa ni kazi rahisi kwako Wewe kupata na uhitaji tena sijui kutoa dola sijui 30,000 sijui dola, wala hata usije ukasema kama umechelewa, kwa sababu cryptocurrency zinaenda kuwa mamilioni, dola za mamilioni ya fedha. Kwa hiyo tunapoelekea ni pazuri. Ninaomba usicheze mbali sana na teknolojia. Umeweza ukaona kwa macho yako, umeangalia, unaweza ukazitunza cryptocurrency kama asset. Nimekuonyesha usicheze mbali na cryptocurrency kwa sababu ni fedha ambayo inapanda thamani. Nimekuonyesha mwaka jana ungekuwa umeweka shilingi milioni 1 kwenye Cardano, leo ungekuwa na milioni 46, milioni 46, milioni 46. Na kama ungekuwa umeweka, kuna cryptocurrency nyingine miaka 5 iliyopita ungekuwa umeweka dola 1,000 kwenye Ethereum, leo ungekuwa na dola za Kimarekani milioni 1,800,000 ambayo ni sawa na bilioni 4.6 za Kitanzania. Kwa hiyo kuna fursa zipo nyingi, na hizi cryptocurrency ukishazipata unaweza ukazifanyia kazi mbalimbali unavyotaka. Unaweza ukatrade, unaweza ukazistake, ukaziweka kama rehani, yani ukaziweka katika fixed deposit ambazo zinakulipa fedha nyingi sana. Sasa ukiangalia mamilionea wengi sana wametokana na cryptocurrency na wanaendelea tena kuwa mamilionea. Kwa hiyo ni sisi sasa kuchangamka. Sasa kitu utakachofaidika kutoka kufanya kazi na sisi, yani ukifanya kazi na sisi, kitu cha kwanza, sisi ni community, hatufanyi kazi kama individual. Utafanya, una community tu, kuna international community na national community. Community ambayo ipo hapo hapo Tanzania au community ambayo iko Kenya ambayo ni timu yetu Uganda, na katika kila nchi husika. Dubai hapa kuna community, lakini tuna community ya kimataifa ambayo hata wewe ukiwa na mtu Uingereza au Marekani bado atafundishwa na bado atapata support, kwa sababu tumetengeneza timu kubwa. Upo katika timu ambayo ina mafanikio, na haya mafanikio yanambeba kila mmoja wetu. Sisi sio kwamba unamtumia mtu anaingia alafu upate hela uondoke, hapana. Tunawasaidia wale watu wetu ili waweze kutengeneza fedha. Na upo katika timu ambayo wasomi wameunganika. Yani it is serious, I'm talking, this is serious. Wasomi wameunganika wakakaa kwa pamoja. Walivyokaa kwa pamoja wakafanya utafiti, watu wenye experience katika international business, watu wenye experience katika masuala ya blockchain, tumeunganika kwa pamoja tukatengeneza hii community, tukaamua tufanye kazi katika Forsage Binance. Kwa hiyo utakuwa na watu ambao wana experience, ambao wanaweza wakaongea na watu wako wowote, wawe wazungu, wawe viongozi, wawe watu wa kawaida, wakakusaidia na wewe ukaweza ukafika. Lakini tuna video mbalimbali za kuweza kuwasaidia watu wetu waweze kuelewa, kwa sababu tuna wataalamu wa kutengeneza video ili watu waweze kuelewa. Tuna YouTube channel ambapo haya mafundisho yote tunayoyafanya tunayaweka kwenye channel na watu wanaenda kufuatilia. Na to the same time haya material yote sisi tunayotumia tunatengeneza sisi wenyewe, tunafanya research wenyewe. Kwa hiyo unakuwa unapata elimu ambayo ni elimu kweli kweli, na tunawaongoza watu, tunatengeneza project mbalimbali, tunakufundishia. Sana sana wewe unachotakiwa kufanya ni kualika. Ukishawaalika basi wale watu wako tutawafundisha, tutawaongoza, na ukiwa serious utatengeneza fedha nyingi. Sasa kuna watu ambao wameshaanza wanaendelea na hizo project, wamekualika hapa, inawezekana wakaanza na wewe moja kwa moja, lakini katika mfumo wa Zoom tutaongelea tena Forsage siku ya Alhamisi kesho kutwa tutaongea. Tukishaongea tutaionyesha inavyofanya kazi, lakini ile timu yetu itakuwa iko na wewe. Unaweza ukamwona Benjamin pale, unaweza ukamwona nani aliweka picha yake, bwana Richard yuko anafanya kazi na watu, na sio tu wao wao tu, tunao wengine, George yupo, akina Joseph, akina Protas, utaona wapo wanatusaidia sana. Na sisi Dubai, kama una watu Nigeria, kama una watu Kenya, kama una watu nchi yote duniani, basi tunaweza tukakusaidia. Sasa tunafanya na watu, ukitaka katika grupu kama hivi, Ukitaka one on one tunaweza tukaallocate kiongozi akaja akakusaidia, lakini pia kama ukitaka Zoom meeting ya private, ukawa na maswali yako binafsi, ukawa una changamoto au basi unataka kujifunza zaidi, tunaweza tukawasiliana na tukakupa private training. Sasa natumai kuna vitu ambavyo nilivyokuwa nimepanga kufundisha leo nimevionyesha. Wiki Alhamisi nitakuonyesha sasa namna wewe kutengeneza cryptocurrency na namna ya kuanza, basi wale ndugu zetu wataweza kukusaidia. Kuna message hapa zina naziona, ngoja kuna watu wapate sauti. Okay. Kuna mtu anasema naomba kujua namna ya kujiunga, nimeipenda sana kutoka moyoni, msaada tafadhali. Huyu mtu anaitwa Nyanjige Majaliwa. Kwa yule mtu ambaye amemleta Nyanjige, amesema ameipenda kutoka moyoni. Sasa aliyemleta au Nyanjige, yule mtu aliyekuleta, basi mtafute aweze kukusaidia. Oh, safi sana. Nani amekualika? Okay, naona Eva utapata msaada, wasiliana na aliyekualika, wamekujibu aliyekualika. Okay, aliyenialika ni Benitha Pasco ila hayuko, ameleft. Yes, Benitha hasa pia aliyemleta Benitha, basi hebu tuwasaidieni hawa watu. Watu kweli wana kiu, wanaweza wakafanya. Okay, basi Eva anakwambia okay, basi utapata msaada na kuongoza vizuri. Anasema naomba kama kunaweza kunisaidia nisaidie. Okay, King Dilo ametoa namba yake pale. King Dilo yuko Dar es Salaam hapa, atakusaidia. Asante sana. Okay, hakikisha unawasiliana na aliyekualika wewe hapa, kwa maana wewe ni prospect wake yeye mwenyewe. Wasiliana na viongozi Nyanjige Majaliwa. Kwa hiyo kupitia yule aliyekualika, basi wakina Richard wataweza kukusaidia na utaweza kufanikiwa. Richard na Moleka watakusaidia ambao ndio wanamjua Benita. Okay, tayari hapo umeshapata mwongozo, kwa hiyo utaweza kupata. Otherwise mimi ngoja tu ni sijajua kama Eva huko katika mazingira mazuri ya kuweza okay, nani Benjamin, nadhani kwenye group pale kuna namba yangu ya simu, lakini aliyekualika pale anaweza akakupa namba yangu, mkinitumia message mimi najibu. Pia Eva, pia Edita, pia yani tupo wengi sana ambapo tunaweza tukakupa hiyo support unayoitaka. Na haya mafundisho yanaendelea, ni tunafundisha kidogo kidogo, kila wiki yanakuwa mafundisho yake, kitu tunayarudia kila baada ya wiki. Ngoja Eva, sijui Eva unaweza ukajiunmute, kwa sababu unajua nikifunga huu mkutano bila kumleta Eva aongee, najua makamanda wangu leo nitapata shida. Kwa hiyo Eva unaweza ukajiunmute, ngoja nitoe kile kisehemu cha kuunmute watu kwa sababu nilikuwa na rekodi hii video. Eva, karibu.
Asante, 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 good luck. Asante sana. Naamini watu ambao mmekuja leo, wale wageni, naamini kabisa umesikia vizuri kabisa, umepata ile mwongozo at least umepata. Naona mpaka huyo Majaliwa, somebody Majaliwa akaa naomba. Kwa hiyo na wageni wengine wote ambao wamekuja, tafadhali nenda kwa yule mtu aliyokualika ili akuongoze kwa ukaribu kabisa, na wale ambao wameuliza YouTube, kila kitu kitaingizwa katika grupu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote, ili uweze kupata mwongozo mzuri. Na wale ambao ni tayari wameshajiunga, basi ni kuendelea kupata elimu. Good luck, tunamshukuru sana. Kwa hiyo ndiyo ambaye ameelezea vizuri kabisa hapo blockchain na teknolojia yote hii ambayo ni mpya, na naamini wale ambao wako wapya wameanza kufunguka na vile ndivyo ambavyo amenifurahisha, amesema kwamba ukiongelea blockchain huwezi ukaiacha cryptocurrency, pesa za kidigitali. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa anasema anaipenda blockchain technology, lakini pesa ya kidigitali siipendi. Hapana. Kwa hiyo hiyo yote lazima Blockchain na pesa ya kidigitali vinaenda kwa pamoja kabisa kama alivyoelezea Goodluck, na mmeona pesa za kidigitali zinavyofika, zinavyoenda, zinavyokuwa na thamani. Na haya mafundisho yataendelea na mtapata YouTube hii recorded webinar ili muweze kuendelea zaidi na zaidi. Na Alhamisi kama kawaida tutaelezea platform ya Forsage ambayo hii ndiyo sasa niseme ndiyo tool ya kusaidia kila mmoja wetu kuweza kukusanya hizi cryptocurrency na kuweza kufika mbali kiuchumi kwa pamoja. Kwa hiyo niseme niwapongeze sana sana wote ambao mmehudhuria. Najua wengine wameingia na challenge ya maybe ya internet au Zoom imeweza kuwatoa, lakini ni kitu kikubwa. Niwapongeze sana kwa jinsi ambavyo mmeingia kwa wingi, kwa wingi kabisa. Hii inaonyesha jinsi gani kila mmoja wetu anataka kufanikiwa, na kufanikiwa kupo, ni wewe tu of course, na timu tupo ambayo tunasaidia, na unaona mafundisho haya ni ya bure kabisa. Sehemu mbalimbali, institution mbalimbali, mafundisho kama haya hata nyinyi mtakuwa mmeona kuna kulipia, lakini sisi kwa sababu ya community yetu sasa hii ya Forsage, hii ndiyo advantage ya kupata hii elimu na kufanya practically, sio ile unafundishwa darasani alafu hujui unaendaje endaje. Sasa sisi ndio hivi mafundisho at the same time tunafanya. Kwa hiyo you learn and you earn. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 sana, na shukrani sana kwa Goodluck kutoa mafundisho. Na kwa hiyo tuendelee kuelewa wale wote ambao kwenye grupu, narudia tena, recorded video itatumwa na kila mtu atapata, ataweza kusikiliza na kuweza kuendelea zaidi na zaidi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, viongozi wapo, wale wa huko na huku pia tupo katika kusaidiana wote. Shukrani sana na Mungu azidi kuwabariki. Ngoja nirudishe mic kwa kiongozi Goodluck, kama Richard au Moleka yuko kwenye position nao anaweza akaongea. Asante sana.
Basi Moleka, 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 karibu. Moleka, karibu kama upo katika mazingira mazuri, au Richard King Dilo Hunter.
Yes, Mr. Goodluck.
Yes kaka.
Yes, naona nilipo hapa kidogo kamera sitaweza kuiweka on sababu sio sehemu safe, lakini of course naweza kusema it's a powerful day na it's amazing training, na of course umepita mule mule all the day.
Sawa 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 sawa.
Huwa nasema na kuombea kwa Mungu kwa sababu za effort ambayo unaweka kwa ajili ya watu wengine waweze kuelewa. Mimi nasema ni Mungu amekupa kipaji hicho, na pia ni fursa ya pekee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kukaa muda wako huko Dubai leo hii unaongea na ndugu zako wa Tanzania kuwaelewesha kitu ambacho kinaweza kikabadilisha maisha yao, na naweza kusema ni baraka za Mungu. So mimi ninachoweza kusema kwa members wote ambao today wamepata this opportunity, ni fursa ya kipekee kabisa, na kama wameingia leo wameona blockchain technology inafanyeje, lakini wameweza kuziona cryptocurrency. Lakini kama ulivyosema, siku ya Alhamis ni amazing day tena, ili waweze kupata picha halisi wataenda kuiona Forsage sasa katika smart contract. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee sana, tungependa kuwasisitiza mtu yeyote anayekuwa na shida, of course anaweza akatucheck akapitia hata kwa watu waliomwalika. Sisi tupo na sisi tutawaassist kitu chochote kile kinachokuwa kimeshindikana, tunakipeleka kwa kina Madam Eva, Mr. Goodluck, na ni fursa ya kipekee kwa kweli. Inawezekana siku ya Alhamisi ukawa na ndugu yako na mtu wako wa karibu, join naye. Yeah, the only things ambayo tunatamani today ni kila mtu aende kwenye financial free. Na kitu cha msingi good, wakati unazungumzia nilikuwa nataka niongee kidogo ni share hapo, nikataka ku raise hand lakini nikaona ume mute kwako. Guys, teknolojia inapokuja, teknolojia inakulazimisha wewe kuifuata. Today tukiongelea mikanda, tukiongelea kaseti, tukiongelea hata simu za button zimeshapitwa na wakati. Sasa sisi wenyewe Traditional business zimebadilika. Today tunajifunza cryptocurrency. Inawezekana ulikuwa na milioni 200 2005, lakini today ile milioni 200 uliyokuwa nayo pengine inaweza ikaisha haraka sana kwa sababu thamani yake inakuwa imeshuka. Today tunakwambia cryptocurrency ambazo Mr. Goodluck hapo kakuonesha kwenye real estate na cryptocurrency kutoka 2010 mpaka today, Bitcoin ambayo alikuwa ameinvest kwa pesa kidogo sana, amekuwa na a lot of money, lakini kama kwenye real estate mtu aliwekeza inahitaji kulipea na mambo mengine. Kwa hiyo mimi ni kupongeza Mr. Goodluck. I think kwamba ni amazing na all the best, bro.
Kaka, nashukuru sana, lakini kitu ninachofurahi na namshukuru Mungu kwamba hii elimu inakuja kwenu na kuna kitu ninachokiona kwako. Ndio maana hata nilikutumia message, nataka nionane na wewe wawili tu na Mwoleka ili tujenge kitu fulani kikubwa cha kuweza kufanya move kubwa, hata kweli kama ni mkutano ni kitu kikubwa. Nataka tuongee wawili, tutatafuta muda tuongee, lakini nataka hawa watu wote kila mmoja aweze kufaidika katika blockchain ili sasa tuweze tukasaidia wenzetu na taifa letu kwa ujumla. Basi mi nashukuru sana kwa maneno yako, utukufu kwa Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha, sifa zote zinaenda kwake. Na basi sijajua kama Mwoleka yupo. Mwoleka kama yupo.
Of course, Mr. Goodluck.
Naam.
Mr. Moleka yuko field, so nahisi atakuwa na challenge kidogo ya mtandao alipokwenda, kwa hiyo yeah.
Haina shida, haina shida, haina shida. Basi we cha kufanya, hakikisha kesho tunatafuta muda mzuri tunaongea. Okay, basi ndugu zangu wapendwa, mimi nawatakia jioni njema, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema, nawaombea akili zifunguke na kuweza kuchukua zile fursa na mkazifanyia kazi.
Sawa, tuko pamoja.
Ufanye kwa ajili yako, ila unafanya kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya watoto wako. Basi mimi nawatakia usiku mwema, tuonane tena katika webinar zinazokuja. Kila siku webinar zipo, kwa hiyo karibuni sana. Kutakuwa kuna webinar nyingine saa 3, lakini yenyewe itakuwa iko deep katika projects nyingine, lakini for the sake of knowledge unaweza ukafanya. Kwa hiyo wewe pata elimu, fanya kile unachokifanya, hakikisha basi wewe unasaidia watoto wako. Bye bye, na tutaonana hiyo.
We love you, bro. Mungu akubariki sana. God bless you, bro.
I love you too, brothers. Thank you so much. And majina yenu ni nani na nani?
Wow.
Majina yenu ni nani na nani?
Amazing education. Yes, Benjamin, Mr. Saguda, Madam Leticia, Mr. Festo.
Okay, na mimi nawapenda pia, na mimi nawapenda pia.
Wow, bro.
Hapo mko sehemu gani?
Thank you, thank you.
Mko wapi hapo? Mko wapi?
Tupo Geita.
Okay. Nimekumbuka ni ile timu ya Geita.
Yes.
Basi asanteni sana, asanteni sana.
Thank you, bro. More blessing.
Safi sana.
Okay.
It's amazing.